Okay bana, leo tunaanzia kwa Devran pamoja na kipenzi chake Azize. Walikuwa wanaelekea kupata chakula cha usiku na familia nzima. Watu wengi waliwasifia wakwe wa Azizi pamoja na bibi yake Azize. Kila mtu alimsifia sana. Mwisho wa siku Azize akafika pale akambusu mama mkwe na baba mkwe, ila akambusu bibi yake Uzunkaya akagoma kabisa. Ila mwisho wa siku Devran akamwambia tafadhali nakuomba uonyeshe baadhi ya heshima. Mwisho wa siku wakakaa chini wakaanza sasa kupiga story, akamwambia kulikoni, mbona hujataka kunisalimia mjukuu wangu? Ila mwisho wa siku akamwambia sikilizeni, hiyo nafasi kwanza kuna mtu anakuja hapa, kunatakiwa tujumuike. Mwisho wa siku bana akataka ile kutoa sahani, ila akamwambia jamaa msijali, kuna mtu mwingine anaongezeka. Watu wengi wanataka kujua ni nani. Mtu yule alikuwa ni bwana Jevit. Watu wengi walishangaa sana kumuona Jevit ndani ya mjengo. Jevit kufika pale akamsalimia kila mmoja, na mwisho wa siku Jevit akamwambia karibu, kaa chini bwana, tuweze kupata chakula pamoja. Mwisho wa siku bwana Yavuzi alimaindi kinoma noma. Ila mwisho wa siku mhudumu alikuja na kuwasevia wote chakula. Hata kwa upande wa pili Zelha na Yusufu, Yusufu anamwambia bwana Zelha, mimi nataka kuondoka, hicho nilifanya nije hapa tayari, mimi naomba niondoke. Ila mwisho wa siku bibie Zelha aligoma kabisa, tafadhali Yusufu, naomba usiniache peke yangu, huku akimkumbatia. Wakati anakumbatiana bana, alitokea wale marafiki zake au boyfriend wake na huyu bibie Melissa, na kuanza sasa kumfanyia fujo bwana Yusufu. Anambia sikiliza, hapa lazima leo kieleweke. Wakampiga piga piga piga. Sasa bana, mwisho wa siku bana Melissa naye anabano bananishwa hivi, kubananishwa bana, Jemo naye akaingilia ugomvi, Jemo naye akabananishwa, yani wote wakambulia kipigo, sio Yusufu sio Jemo, ila bwana mkubwa yule mchumbake na bibi Melissa akavunja ile bodaboda ya mshikaji Yusufu, pasua pasua. Mwisho wa siku bwana Yusufu akapoteza fahamu, akanataka kufa. Sasa mwisho wa siku bibi Zela akaambia usife usife, tafadhali nakuomba uamke. Sasa upande wa pili bana, hii familia wakaambia sasa, sikiliza, sasa ni muda mzuri wa sisi kutengeneza familia, tafadhali naomba mtuletee mjukuu. Sasa kwa upande wa pili Umit bana kwa yuko bandarini anafanya fanya mchakato wa kusafisha makontena, ghafla walitokea mapolisi. Sasa katika mapolisi ikabidi amtumie taarifa Yavuzi. Yavuzi kusikia ile taarifa ikabidi amwambie mama, amwambia kishanuka, ikabidi aondoke huko. Bwana mkubwa Jevit kwa anaangalia ile Jevit akamwambia tafadhali jamani, na mimi naomba niruhusu niondoke. Mwisho siku sasa akabaki mkwe yule, mkwe akamkabidhi bibi yule kiboksi ambacho kilikuwa kinafungua, akamwambia hiyo ni funguo. Huyu bwana mkubwa ambaye nifungue jumba letu la kule madini, akamwambia hapana, hiyo ni funguo ya chumba cha hapa hapa, na kuomba mkaniletee mjukuu. Mwisho wa siku bwana yule mchepuko wake na bwana mkubwa alikuja pale na kushangaa kumuona Devran yuko pale. Mwisho wa siku yule mchepuko akaingia mpaka ndani. Ile kuingia tu pale ndani, Devran akamwambia tafadhali nakuomba unifuate. Sasa mwisho wa siku bwana Devran akaanza kumwashia moto yule mchumba, akamwambia sikiliza, nimekusubiria kwa muda mrefu sana. Sasa huu ni wakati wangu, tafadhali uliniahidi kwa muda mrefu sana. Sasa bibi akiwa kuchooni alikuwa anajilazimisha mwenyewe kwamba alikuwa anaondoa hasira, haiwezekani, haiwezekani. Mwisho wa siku akatoka kutoka nje bana kumuona Devran pale alipokuwa amemwacha. Ile kuchungulia chungulia hivi akamkuta Devran yuko kwa mbali kwa na huyu mwanamke. Sasa kaanza kwa hawa wawili kwa bila kujua na wanaangaliwa, bibi akaanza kumbebea, tafadhali Devran usiniache, nimekuwa naye kwa muda mrefu. Ila bwana mkubwa Devran alikuwa tayari kashalegeza mnasi. Sasa akawa anaendelea kukumbatiana kumbatiana, wakashangaa wanaitwa na bibie Aziza, Devran. Mwisho wa siku Devran na bwana mkubwa na bibie Aziza wakabaki tu wanatumbuliana macho.